The Power of the Word series. Tumekuwa tukiendelea na msururo wa uwezo wa neno la Mungu. I want to thank God because of those ones who have been following us on our social media handles. I've been sharing the word every morning about the word of God, about what the word of God can do. And I believe if you take it in seriously, at least there is somewhere you are going. Praise the name of the living God. Brethren, sometimes you can come to church, and many a times you do come to church, yes, but you can come and go back home just the way you came. Praise the name of the living God. Mara nyingi wakati mwingine nishawahi sema hapa, utapata kuna makanisa wakati baada ya mchungaji kuhubiri, alafu mtu kiongozi anasimama anasema, "Wapendwa, neno limepita katikati yetu." Praise the name of the living God. I normally cancel that statement na kusema ya kwamba for the people I'm ministering to, that the word of God is not just going to pass by. Praise the name of the living God. Hili neno halitapita tu, lakini litaingia ndani ya moyo wako. This is what the man God says, David anasema, Daudi anasema katika kitabu cha Psalms chapter number 119 verse 9 anasema, ni jinsi gani kijana ataisafisha njia yake. Praise the name of the living God. In verse 10 anasema, nimezishika sheria zako. Praise the name of the living God. In verse 11 anasema kwamba ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Praise the name of the living God. It has reached a point, umefika wakati tulitoe neno la Mungu kwa kabati ama juu ya kabati, tuliweke ndani ya mioyo. Praise the name of the living God. Wakati umefika tukalitoe neno la Mungu kwa makaratasi yaliyotengenezwa na wanadamu, tuweke ndani ya mioyo yetu. Praise the name of the living God. Why? You can find somebody is counting a number of Bible in his or her house. But deep inside the person's heart, there is not even one verse. Sio kama kuna mtu aelewa kile kitu ambacho nasema. Ya kwamba kuna mtu anaweza kuwa ana nakala karibu tano na zaidi katika nyumba yake za Biblia, lakini ndani ya moyo wake hakuna hata nukta, hakuna hata verse hata moja ya neno la Mungu. Brethren, I want to tell you this. There comes a time you cannot have an opportunity to go and even open that big Bible you have. Tunatoa sifa, anasema kwamba mimi niko mpaka na Biblia Kimaragoli, niko mpaka na Kikalenjin. That is not enough. Praise the name of the living God. Ni maandiko mangapi umeweza kuyaweka ndani ya moyo? Jina la Bwana lipewe sifa. Daudi akasema, ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na ndio sababu wapendwa, nikawa ninawaambia ya kwamba kunaposoma hili neno la Mungu, mojawapo ya jambo ambalo neno la Mungu linafanya, neno la Mungu lina act kama kidhibiti mwendo, a speed governor. Praise the name of the living God. It is so unfortunate. Hallelujah. You find a person, a young person coming out of church, amebeba Biblia nyingine nakala iko kwenye simu, halafu anaenda to fornicate in the house of a young boy. Praise the name of the living God. Biblia inawekwa huko kando ya kitanda, they continue for kashaku si matusi. Praise the name of the living God. Do you know why? Hakuchukua lile neno akaliweka ndani ya moyo. There is a difference between this one just being there, carrying a Bible will not help you not to sin. Kubeba Biblia haitakufanya usitende dhambi. Praise the name of the living God. Now let me tell you, the quoting of scriptures the way I'm quoting is not even also enough. Kuna wachungaji tuna maandiko tumeyacram. Bwana asifiwe. Hayako pia, unaweza ona nimecram maandiko yako tu hapa kwenye lips. Yesu akasema nini? Akasema kwa midomo yao wananipenda, lakini ndani ya moyo.
I talking to somebody? Ndio ikafika mahali Yesu akasema ya kwamba linda moyo wako. Maandiko yanasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panatoka chemchemi ya neno la Mungu, chemchemi ya uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, ndio umecram. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. But somebody says that, na anafika mahali Mungu ambaye alisema anampenda anamkosea huyu Mungu. Umpendaye hautamkosea. Praise the name of the living God. Kama unasema unanipenda, apendwa, hautanikosea. Tutoe maneno kwa mdomo, tuweke ndani ya moyo. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Tutoe kwenye shelf, tutoe kwa tuweke ndani ya moyo. Hallelujah. After Jesus, after the baptism, baada ya kubatizwa, maandiko yanasema ya kwamba akaenda jangwani. Alipoenda jangwani, shetani akaja kwa mfano wa nyoka, akamjaribu, akasema imeandikwa ya kwamba unaweza geuza haya mawe yakaweze kuwa mkate. What did Jesus tell him? Akamwambia imeandikwa usimjaribu. Praise the Lord. No, hiyo kuhusu mkate akasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate pekee ila kwa kila neno. Maana pale kwa kusema kwamba iliandikwa, alimwambia kwamba malaika jirushe kutoka hapo kwa chini na mimi nitaweza kuinamia. Akamwambia kwamba imeandikwa usimjaribu. Maana aliambia kwamba malaika watakushika. Ndiyo imeandikwa kwa kitabu cha Zaburi. Lakini Yesu akawa na maandiko. Kwa nini Yesu alishinda majaribu? Kama kuna kitu kilisaidia Yesu kushinda majaribu, he was counter attacking the devil by the scriptures. Praise the name of the living God. Brethren, if there is something that can help us, the word of God. Hakuitisha sema nitafutieni Biblia. I know mwalimu ameuliza hapa ni akina nani? Ni vijana wepi ambao walimshika Musa mikono? Kila mtu akawa, na naamini si vijana peke yake mwalimu, lakini hata kuna baadhi ya wazazi ndio mara ya kwanza wamesikia yale ambayo unasema. Mungu akatujalie sana. Praise the name of the living God. Mungu akatusaidie. Haleluya. Ndio utapata people continue fornicating. People continue wanaenda kwa waganga. Maana maandiko yanasema hadi kitabu cha Danieli mlango wa 11 mstari wa 32 sehemu ya pili ya kwamba kwa wale wanaomjua Mungu wao watampiga shetani na watatenda maajabu. Praise the name of the living God. How do you know God? I say God is his word. How do you know him? You know him through the scriptures. Unaposema hiyo soma hili neno la Mungu, unaanza kuelewa, na neno la Mungu sio kama hadithi ya kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna neno kwa Kigiriki linaitwa logos na kuna lingine linaitwa rema. Logos inamaanisha Logos. Logos is the word of God. Praise the name of the living God. Kwa wale ambao wanafunzi wangu wazuri, itakusaidia mbele. Utaweza kujua, utasaidia kufundisha wengine. Maana mimi pia nilifundishwa. Praise the name of the living God. So unapata kwamba Logos is the word of God. And then Rhema is the word of God for somebody at the specific time. Praise the name of the living God. Speaking a specific message. Praise the name of the living God. Neno la Mungu kwa wakati fulani likimnenea kwa kipindi fulani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii neno unaweza soma hivi, unasoma mstari, unapitia na hakuna kitu itafanyika. That is the word of God. Haijabadilika, ni neno la Mungu. Lakini umesoma, but wakati mwingine unaweza soma na ukafika kwa mstari hata ukaunderline. Praise the name of the living God. Why are you underlining that scripture? It has spoken to you. Then that is a rhema to you. Sijui kama kuna mtu ninamwelimisha siku ya leo. Praise the name of the living God. Wapendwa, ninawahubiria nyinyi ni wengi mlivyo. Kuna watu hapa wananitazama, wewe unafikiria ananisikiliza sana, ndio, Si kwamba asikilizi, ananisikiliza, lakini kuna watu wawili watatu watatoka hapa niambie, "Pastor, you spoken to me." Praise the name of the living God. Pastor, umeninenea. Ni kwa sababu gani? Maneno ninayoyasema yanaweza kuwa logos, the word of God to you, lakini maneno ambayo unasema yanaweza kufanyika rhema. Nasema, "Oh my God." Dada ametupatia wakati amesema saa hizi dada Roba ya kwamba wakati mwalimu alikuwa anafundisha asubuhi, anasema, "Mwalimu, nimepata ufunuo." Praise the name of the living God. Kwa si wote kumekuwa hapa na watu, lakini unapata kwamba somebody comes, oh my God. Praise the name of the living God. Nimekuwa nikifanya huduma ya shuleni and I remember kuna shule ambayo nilienda nikawa ninafundisha kuhusu madhabahu. Wakati nilikuwa ninaelekea kumalizia, kuna dada alitoka kule akipiga nduru. Praise the name of the living God. Hata watu wakashtuka na akakuja akapiga magoti mbele yangu. Sikuwa nimeitisha altar call. Praise the name of the living God. Akasema ikabidi sasa nimuongeleshe. I cannot pray for what I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana unajua kuna dada mahali nilisikia pastor alienda akahubiri na watu wakaenda kwa maombi. So walipoenda kwa maombi, kuna dada mmoja akaendelea kulia sana. Alipoendelea kulia sana, ikabidi wamuite kando wamuhoji. So akasema, "Nimeona pastor vile alivyo mwili wake ananikumbusha, ninakumbuka mume wangu ambaye alikufa, ndio nimelia sana." Praise the name of the living God. Yaani unajua unaweza ona mtu analia ukafikiria analia kwa sababu gani? Injili. Kumbe ni mambo mengine. Praise the name of the living God. Am I talking to somebody this afternoon? So ikabidi nimwongeleshe ule dada, na dada akaniambia, "Pastor, through your preaching you have talked about our family. Hatuna amani, madhabahu yametukamata." Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, "Pastor, that message was particularly for me." Nikajua this was a rhema. Haleluya! Si hili neno liwe rhema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa tu maandiko ya kawaida. Wakati tunaomba, wakati mwingine tunakuwa na maombi kabla ya neno. Ni maombi yale yanasaidia nini? Ili ukaombe umwambie Mungu, hili neno ninaomba liwe langu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama mahali pengine nilienda ninahubiri, kuna mtu anainuka anasema, "Pastor babolele." Bwana asifiwe. Akipata waambii. Hai Bwana. Mimi nimekuja nikuhubirie wewe na kuna watu wanasukuma ujumbe. Ananong'onezea mwenzake, unafikiri anamwambia, "Eh, hiyo injili." Anamwambia, "Eh, huyo pastor amegonga fulani. Amemfikia." Haleluya! Hiyo ujumbe ni ya fulani, naomba itakuwa ni yangu. Praise the name of the living God. Sitasukuma ujumbe iende kwa mwingine, Mungu aninenee mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumediscard tukapeleka kwingine, lakini wapendwa, mara hili neno linapofundishwa, ninaomba ya kwamba litakuwa letu, because nilisema the other time ya kwamba when we are preaching, we are not just preaching for a formality. Hatuhubiri, hata mimi haitanipendeza. Ninakuja hapa Jumapili ninahubiri, wakati mwingine ninaenda ninapata bado uko na shida zile zile, ninapata magonjwa ni yale yale, ninapata bado watu wako ndani ya usherati, ninapata bado watu wako ndani ya fitina, watu bado wako ndani ya masengenyo. Wapendwa, neno hili linapohubiriwa, linahubiriwa maisha yetu yakabadilike, walio maskini wakawe matajiri, walio washerati wakaweze kugeuka. Wengine wetu hatukuwa watu wazuri, lakini tulifika mahali tukasikia mtu akituhubiria. Wakati tulipokea hilo neno, lilikuwa ni rhema kwetu, the word of God which was specific for us. Ikabidi tupatiane maisha yetu kwa Yesu. Si ninaomba mchana wa leo ya kwamba neno hili linapokujia haitakuwa tu neno la kawaida, hautaondoka ulivyoingia, lakini linakuinua mahali fulani. Praise the name of the living God. Kila mara unaposikia neno, ninaomba likaweze kukuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says the word of God is alive. It is active. Praise the name of the living God. Sometimes when we take drugs, I remember kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, I said the other time that the word of God is medicine. Neno la Bwana ni dawa.
Mwingine wakati umemeza dozi ya malaria. Wakati mwingine nauliza mtu, jamani, mko namna gani? Nimekuwa mgonjwa lakini I'm on dose of malaria. So unaendelea namna gani? Mpaka sasa umemeza, umefikia wapi? Nimefika katikati. But I thank God I'm seeing some change. Praise the name of the living God. Ninaona mabadiliko. But kama unameza dawa and you don't see any change, you go back to the doctor. Praise the name of the living God. Daktari atafanya nini? Atakubadilishia dawa. Si ninaomba, sitasimama hapa kila wakati nikihubiri na watu wa Mitume hambadiliki. Natangaza mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawakumjua Mungu wakaweze kumjua Mungu, wale ambao hawakuweza kutoa ushuhuda waanze kutoa ushuhuda kwa sababu ya Mungu kuwatendea. Praise the name of the living God. We need to have an encounter with God. Hakuna mtu ambaye Yesu alikutana na yeye akabaki sawa. Alikutana na viwete wakaanza kutembea, alikutana na vipofu wakaanza kuona, alikutana na viziwi wakaanza kusikia, akikutana na kahaba yule ambaye alikuwa kisimani, mtu ambaye alikuwa na wanaume watano. Praise the name of the living God. Oh my God. Lakini anapokutana na Yesu, maandiko yananiambia ya kwamba aliacha mitungi pale, akakimbia kijijini, akawaambia watu, njooni muone yule ambaye ameniambia mambo yote. Chini natangazia mtu siku ya leo, siku ya leo kutana na Yesu, umaskini wako ukaondoke. Siku ya leo kutana na Yesu, hayo magonjwa yakaondoke. Unakutana na Yesu kwa njia gani? Kupitia hili neno, ndiyo Yesu ako ndani. Praise the name of the living God. Because I told you that Jesus is God and God is his word. Praise the name of the living God. So through this word, you get to know God. And when you know God, then we need change in your lives. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko yanaanza kuonekana tunaposoma neno. Nikasema last Sunday ya kwamba this word need to replace maneno ya watu. Haleluya! Inaleta mabadiliko, maneno ya watu yanaondoka, neno la Mungu linaingia, na neno la Mungu linaingia. Watakao kusikiliza mara nyingine wanasema haya, na kwani wewe siku hizi uko namna gani? Ni kwa sababu gani? When you encounter God, your life will never remain the same again. Unapokutana na Yesu, maisha yako hayatabaki sawa tena, yatabadilika. Wachana na maneno ya watu. Praise the name of the living God. Maneno ya watu wapendwa, ukinona watasema ona vile amenona, ukikonda watasema ni kama ako na ukimwi, ni kama ako na TB, ni kama umekosa chakula. Ukiwa umevaa vizuri watasema anaringa, ukiwa umevaa chakari chakari hivi tu hivi hivi watasema sasa ona hata hajui kuvaa. Wapendwa, nimekuja nikuambie, wachana na maneno ya watu, fuatilia neno la Mungu. Praise the name of the living God. Neno la Mungu linabadilisha, neno la Mungu linainua. Bwana Yesu asifiwe. The book of Acts of the Apostles, chapter number 22, chapter number 20 and verse 32. This is what the Bible says. Yesu akawaambia, Paulo akawaambia katika mstari wa 32, mstari wa 20, mlango wa 20, kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo anaelezea na anasema ya kwamba and now I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you the inheritance among all those who are sanctified. I commend you to the word of grace. Ninawapatiana kwa neno la Mungu ambalo linaweza kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe. This was around the time wakati Paulo alitaka kuondoka aende mahali pengine, na ikawa ya kwamba wale wapendwa wamekaa na Paulo, wamemzoea, amekuwa baraka kwao, lakini anawaambia kwamba wapendwa, kama kuna kitu ninaweza wafanya, niweza kuwasaidia, is to commit you to the word of God. Hata kama nimeenda, neno hili litabaki kuwa la baraka kwenu. Watu wa Mitume PAG tuko na transfers, simuzingatie hili neno ninalowapatia. Praise the name of the living God. Hata kama itafika mahali niondoke Mitume, hili neno lidumu ndani mwenu, litawasaidia kushinda majaribu, litawasaidia kusimama. Praise the name of the living God. Wakati mawimbi yatakuja, maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa 24 ya kwamba mtu anayesimama na kushika hili neno langu, maneno ninayoyasema, atakuwa kama mtu aliyojenga nyumba juu ya mwamba. Mawimbi yalipokuja, nyumba haikutingizika.
I commit you to the word of God. May you receive the word of God. Pokea hili neno. Wapendwa, simama na hili neno. Wachana na maneno ya watu. Mawimbi ni mengi, lakini yakikuja, ukiwa ndani ya neno hautaanguka chini. Ukiwa ndani ya neno utafanikiwa. Neno la Mungu linajenga, neno la Mungu linainua. Chini na kutangazia neema ya kupokea neno, neema ya kupata neno katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pokea hiyo neema ya kupata neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu hataishi kwa mkate ila kupitia kwa hili neno. Kama anasema the other time, mara nyingi tumekuwa na appetite ya kupata moshene sana. Hai, wacha niende hii story, siwezi lala kama sijaipokea. Hai, mtu anachukua airtime, anapiga, hebu niambie, nitilie story, umekuwa Citizen ipasha. Napokea. Bwana asifiwe. Mtu anasema wacha niende kumpasha, anakupasha ndio, lakini baadaye inakuja inakuvuruga akili, hauna amani. Wakati mwingine katika busara zangu mie husema usilolijua halikuumizi. Wacha kutafuta maneno ya watu. Praise the name of the living God. Wacha kutafuta walisema namna gani, hata afadhali usijue, maana ukijua utashushika moyo. Praise the name of the living God. Hata wakati mtu anakuja kuambia, hata wacha nikuambie, ama ndugu yangu wacha nikuelezee, fulani hata sijaamini, kumbe ati anakuwa rafiki yako. Usianze kuuliza ati amesema nini. Wapendwa, utabaki umevunjika vunjika moyo. Praise the name of the living God. Wapendwa, wachana kumwambia wacha, wacha. Kama ni maneno ya kunivunja moyo, wacha. Niambie neno. Neno linainua, neno linajenga, neno linabariki. Praise the name of the living God. Wapendwa wa mitume, ninawajenga kwa neno na hili neno litawainua. Tuondoke ndani ya maneno, tusimame kwa neno. Praise the name of the living God. Wakati ninamalizia, maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 kuanzia mstari wa 23 pale, ya kwamba maneno yenu, mstari wa 6, mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba maneno yenu na yajawe munyu. Bwana Yesu asifiwe. Let me confirm this scripture. The Bible says this, the book of Colossians chapter number 4 verse 5. Ya kwamba walk in wisdom towards outsiders, making the best use of time. Verse 6, let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each person. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, kuna watu mara nyingi nimetoa ushuhuda, hata recently nimekutana na dada fulani and tukawa ninamuongelesha after she talked to me. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, "Pastor, I am blessed. Praise the name of the living God. Just by listening to you." Praise the name of the living God. Wakati mwingine wapendwa, mtu anapo in fact unahisi vizuri, unahisi tu mtu aendelee kuongea, si kwa sababu ya fitina anayekupatia, lakini kuna neno akiongea, wapendwa, unahisi umehimizika. Praise the name of the living God. Na ndio sababu yule mwana wa kida akaambia Yesu, sema neno moja tu na mjakazi wangu ataweza kupona. Just one word from Jesus was enough. How I pray that God is sanctifying our lips. Mungu anatakasa midomo yetu kama vile ambavyo alitakasa. Maandiko yanasema ni kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi 10. Biblia inasema kwamba na Mungu akagusa kinywa cha Yeremia akamwambia, nimekupatia uwezo wa kujenga na kubomoa. Si Mungu aguze vinywa vyetu, Mungu aguze ndimi zetu. Maneno tutakayoyasema yatakuwa ni ya kujenga. Tutaongea na watu ambao walikuwa karibu wanavunjika moyo na watahisi ya kwamba there is a reason to live. Watu ambao walikuwa karibu wanajitia kitanzi na watasema kuna ladha fulani baada ya mimi kuongea na wewe ninahisi kumbe sio mwisho nilikuwa nimefika. Si Mungu atakase vinywa vyetu ili tuweze kuwa vibaraka vya kuleta amani, vya kuleta utofauti, vya kuinua mioyo ya watu. Watu waliyekuwa wanapoteza tumaini wakaanze kuhisi kuishi Tena simama kwa miguu yako, even as we pray together, we tell God, sanctify our lips. Tunapoendelea kumalizia kuhusu the power of the word of God, tumwambie Bwana tusaidie, help us my Redeemer, help us my God. Tumwambie Bwana, takasa kinywa changu, yote nitakayo yanena yakaweze kuwa ya baraka. Ninapoongea na watu Baba, niweze kuwa wa baraka. Takasa kinywa changu ndani ya moyo wangu, ondoa maneno ya wanadamu na ondoa maneno ya wanadamu, ninalijaza neno lako. Ni kwa sababu gani tunapopata ndani ya dhambi? Ni kwa sababu ya maneno. Tumejaza maneno ya watu, wengi wametupasha, wengi wametuongelesha. This afternoon, I pray, tell God, fill my heart Lord, fill my heart Lord with your word. Takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, moyo wangu Baba ukajawe na neno lako.